Huyu ameuliza, amesema ana mjane, ana watoto wadogo. Mjane ni mwanamke ambaye kwamba sawa amefiliwa na mumewe, sawa ameatwa na mumewe, wote hawastahiki. Kiarabu wamkuliwa armala, mjane. Ingawa sana hutulikiwa mjane kwa mwanamke aliofiliwa na mumewe, lakini yoyote ambaye hana mume astahiki kuitwa mjane, na ambaye hana mke huitwa mjana. Sasa huyu ana watoto wakubwa na wadogo na hana uwezo wa kuwatolea zaka. Jamanini, narudia tena, ikiwa siku ile ya Idi na usiku wake huna chakula, huna mavazi ya zaidi, na haimaanishi kuwa walala nje. Waweza kuwa wewe una nyumba alhamdulillah ya kuisitiri, una na gari ya kutembelea, lakini siku ile huna chochote. Siku ile wewe walideni mtuzi, huna minzi. Wajua kuna watu utawaona na gari, utawaona na Honda, lakini hupata cha siku ile ile, cha kesho yeye hana mpangilio nacho. Na ndio kaona Mtume swalla sallam akatuambia, man asbaha aminan fi sirbihi muafan fi badanihi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, yule atakayekuamka aminan fi sirbihi, ameamka hali ya kuaminika kwenye ndia yake, kwenye nyumba yake, kwenye familia yake, kwenye jamaa zake. Yani mtaani kuna uaminifu, familia ina uaminifu. Muafan fi badanihi, mwili wake hataki kwenda hospitali, hoyo faqad hizat lahu dunya bihadha, hoyo indahu qutu yaumihi, ana chakula cha leo tu, kwa sababu cha kesho la. Kama Mwenyezi Mungu hakukwambia pangilia kesho utaswali vipi, hajakwambia wewe pangilia kesho utapata riziki vipi. Wewe mwanzo angalia ya leo na mimi kuangalia ya leo, kesho ni hatia. Maadamu una chakula cha leo, hizat lahu dunya bihadhafiriha, dunia yote, yani mbuzi mzima na kwato zake ameipata. Unayo chakula siku ile lazima uwatolee. Huna, umesamehewa na sharia. Huna, umesamehewa na sharia. Khalas, mimi siku ile sina chochote, nguo ni hii hii tu, sina ya kubadilisha, sina kofia ya ziada, sina pete ya ziada, sina saa ya ziada, sina viatu vya ziada. Siuze kitu, wakati nyumbani tuputupu. Umesamehewa, umesamehewa. Je, sasa mmeletewa zaka kilo 10. Ukitajirika kwa zaka si utajiri. Shati utajirika kwa kitu ambacho kwamba kitakuwa ni out of zaka. Narudia tena, haihesabiwi utajiri wa zaka ni kutajirika. Katika watu ambao hawafai kupewa zaka ni tajiri, ila mtu ametajirika kwa pesa za zaka. Mathalan, mimi nilikuwa maskini, huyu umenipa 100,000, huyu umenipa 100,000, huyu umenipa 1,000,000, lakini ni mifano tu, usitarajie kuna mtu atakupa zaka za 100,000. Sawa, mekupa, mashallahu, baina ghamdati ainin wa intibahatiha. Jumapili, Jumatatu haiingia, wewe una 1.5. Maskini tena maskini. Lakini utajiri ule umekuja kwenye nini? Kupitia zaka. Bado wewe waambiwa ni maskini katika zaka, kwa sababu umepata utajiri kupitia zaka. Tuko ule, ile maskana haiyaondoka, lakini ukitajirika kwa kitu kingine hufai kupewa zaka. Naam.
Katika kiwango.